Tunavyowaza na tunavyoweza kusema. Leo umeendeleza upendo wako unapowainua watumishi watakaoendelea kutuchunga katika sharika zetu, mitaa na hata vituo. Unakwenda kuongeza jeshi lako, unakwenda kuendeleza kujenga ufalme wako hapa duniani. Mungu, ni pendo lako kubwa sana kwetu. Tunaendelea kukushukuru na sasa tunajikabidhi mikononi mwako ili ukatutakase, ukafungue masikio yetu ya mwilini na hata rohoni, ili tukaielewe siri hii kubwa na pendo lako kwetu sisi. Utuongoze Bwana, katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, kwa siku hii ya pekee nimechagua mstari mmoja tu kutoka Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 na mstari au aya ni ile ya 16. Maneno ya Mungu yanasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Tuketi. Baba Askofu Mwakihaba, ndugu yangu na rafiki yangu, msaidizi wa askofu, wachungaji wenzangu wa sharika, Bwana Yesu apewe sifa. Bila kumsahau Baba Askofu mstaafu kakaangu Mwakyolile. Mimi niwapo hapa katika Dayosisi ya Konde najisikia niko nyumbani sana. Hata katibu mkuu alipokuwa akitambulisha, nilitaka kusimama kwa jimbo la Tukuyu kwa sababu ndipo ninapoishi. Usharika wangu ni Kiwira na mchungaji wangu ni Mwakibete, na wafahamu. Na mchungaji wangu aliyekuwepo mwanzoni aliondoka, mchungaji Mbilita. Kila mchungaji anayepelekwa pale huwa ninamuombea kwa jina lake. Mchungaji Mwakibasi na wengine wengi mtakaoendelea kuwepo pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, ninawaletea salamu kutoka Dayosisi ya Mashariki na Pwani, lakini kipekee kutoka kwa mke wangu mwenzangu Erika, ambaye kwa kuja kwangu leo nimekosa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nami nimeiweka kama sadaka kwa sababu niliitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sikuitwa kwa ajili ya sherehe sherehe. Ninawashukuru sana ninyi wa usharika huu wa Tukuyu na jimbo hili, lakini wa dayosisi nzima, kwa jinsi Mungu ambavyo ameendelea kuzungumza nanyi na kutembea nanyi hatua kwa hatua. Hata sasa tungeweza kuungana na yule aliyeimba Bwana Mungu na shangaa kabisa kwamba tunaendelea vizuri.
kwa afya ya mwilini na afya ya rohoni. Kabla sijafika hapa, yani kabla sijafika katika Dayosisi ya Konde, nilikuwa na huduma ya washarika pale Dar es Salaam, waliwapa salamu sana. Lakini pia nilipita njia ya ajabu sana kutoka Dar es Salaam, nilipita kule kaskazini na nikakutana na mkuu wa kanisa, aliwapa salamu sana, na hasa baba askofu na uongozi mzima. Naomba mpokee salamu hizo kwa dhati. Wapendwa wangu, mimi siku zote ninaposoma Injili ya Yohana kwa sehemu kubwa na hasa sura hii ya 15, kwangu haizungumzii tu imani yangu kama Mkristo, lakini inazungumza zaidi kama mtumishi. Naiona, namuona Yohana akizungumza nami kama amesimama hapo mbele akinielekeza juu ya huduma yangu. Na hasa ninaposikia ya kwamba si huduma tu, lakini juu ya matunda anayotegemea yule aliyeniweka katika huduma hii. Wachungaji wenzangu, Mungu anategemea sana matunda kwetu. Hategemei umaarufu, hategemei chochote kwetu, lakini matunda. Kwa bahati mbaya, hata kule mashariki na pwani nimekuwa nikisema kwa siku za karibuni, ukubwa wa usharika umewekwa katika kigezo cha fedha, kwamba sadaka ni kiasi gani. Usharika, ili usharika uitwe mkubwa, sadaka ni kiasi gani? Lakini Bwana Yesu, na hata hapo katika Injili hii ya Yohana sura hii ya 15, kwake sadaka si ishu, si kitu, bali mioyo. Kama kuna kitu ambacho Yesu anafurahi ni mioyo ya Wakristo, ni mioyo yetu kuandamana naye, na hayo ndiyo matunda kwake. Kwa hiyo mchungaji unaposema mimi nilifika usharika fulani nilikuta wanatoa sadaka shilingi fulani, lakini nilipofika zikaongezeka, Mungu hakuelewi. Yeye anaelewa kwamba nilipofika pale nilikuta watu wawili na tulikuwa mimi na mke wangu tu, lakini sasa kuna maelfu. Tena kusanyiko hilo sio tu kwa namba, lakini kusanyiko linalomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Hayo ndiyo matunda. Hayo ndiyo matunda. Jana nilikuwa Masoko, hizo ndio ndiroro. Juzi nilikwenda Kyela, Goba Mwembe. Hayo ndio matunda. Nyie watu mnaokaa mjini kama Mbeya, hayo ndio matunda Yesu anayoyafurahia. Maneno niliyosoma kwamba si ninyi mlionichagua bali mimi, nayo hunifikirisha sana juu ya thamani ya Mkristo, kwamba mimi kama Mkristo, wewe kama Mkristo, na mimi nataka nikufikirishe, hujachaguliwa na watu, umechaguliwa na Mungu mwenyewe. Nilipata nafasi ya kusalimiana na hawa watakaobarikiwa leo, wale wale nane. Moja ya swali nililowauliza na nilotaka kila mmoja aseme, hivi wewe Katika masomo ya uchungaji. Nikakumbuka majibu yao pamoja na majibu tuliyowapa sisi wale waliotuuliza tulipoingia katika huduma hii. Wako ambao wanasema wazee wa kijiji, wazee wa usharika, wazee wa mtaa waliniona ninafaa. Kwa hiyo wakasema kijana wetu nenda. Wapo wachungaji ambao walipelekwa na watu, na utawaona kwa sababu wao wanasimama ili kuwawakilisha watu, sio Mungu. Lakini hawa hawakusema hivyo. Wako wengine ambao kwa sababu ya mahitaji na vigezo vya vyuo vinavyowafundisha wanasema CV yangu iliniruhusu. Kwa hiyo anakwenda akitangaza usomi wake. Mwana wa Adamu, huyu Yesu huyu anayesema si ninyi mlionichagua bali mimi. Yeye aliacha yote, aliacha kiti cha enzi, hakutaka kutambulika, bali kazi iliyompeleka. Leo katibu mkuu alipokuwa akitambulisha, nilimwonea huruma. Anajaribu asimkwaze kila mtu, na wewe na wewe, mpaka mzee Ligati akasema mimi ni Ligati mwalimu. Alikaa na baba yangu kwa Mnyangoto. Katibu mkuu alikuwa na jitahidi amtambulishe kila mtu, kwa sababu kanisa sasa watu wanapenda kutambuliwa tambuliwa. Mtanisamehe. Na mtoto wa watu ili aweze kufanya kazi lazima awaridhishe. Usipotambulishwa tena, wakati mwingine usiposema na title, askofu, dokta, wewe mchungaji, sasa umekosea. Umenikumbusha siku moja, huenda nilisema mahali pengine, nilikuwa ninasafiri nikiwa mkuu wa kanisa. Kwa neema ya Mungu nilisafiri sana. Tulifika kwenye uwanja mmoja mkubwa tu ambapo tunabadilisha ndege kuja Tanzania, nadhani ni pale Amsterdam. Kwa hiyo huko kote nimesafiri ni mimi tu, na rangi zetu zinajulikana. Ukiwa peke yako unajulikana, na hasa Mnyakyusa unajulikana zaidi. Na nasikia fahari sana kwa rangi yangu. Nilipofika kwenye lango la kuweza kuja Tanzania, nikasikia watu wanazungumza Kiswahili, nikasema oh, kweli tunakwenda nyumbani, tusinge kukaja. Sasa pale huwa wanatukumbusha kila dakika zinapopungua au masaa yanapopungua. Zilipokaribia sana, wakasema jamani, mnaokwenda ndege hii Dar es Salaam kupitia Kilimanjaro muwe tayari kwenye lango. Mimi nikasogea, na nilikuwa natamani kurudi nyumbani sana. Na kuna mtu tulikuwa tunasalimiana pale, lakini kila wanaokuja kunisalimia wanakuja, askofu, Bwana asifiwe, askofu, Bwana. Kwa hiyo nafanya kazi mimi ya kumtambulisha huyu aliyekuwa pale, ni afisa lakini hajulikani. Ndege, unajua kanisa linatuinua sana wachungaji. Baba askofu, mama mchungaji, yaani hata kama umri wako mdogo, baba, baba. Basi kwa namwambia baba yangu mzee Kapula, jana nilimuona mzee wangu huko Mwakatumbula Johnson, akaniambia sasa wewe ni baba. Sasa mimi ni mtoto. Akasema wewe ni baba, tufanyie sawa. Sasa pale Amsterdam kiwanja ndege, Ndege ikawa imekaribia, wamesema sasa tuingie. Lakini kabla ya kuingia, yule ndugu akaniambia, Baba Askofu, mimi nitatoka kidogo. Nitatoka kidogo, usijali, tuko pamoja tunakwenda. Wewe usije ukachelewa. Akasema usijali. Basi tukaingia ndani ya ndege. Sasa yule mtu jina silisemi, lakini nitumie la kwangu. Walianza kutangaza, ndugu msafiri ANYOSISYE, hatukuoni kwenye ndege. Tafadhali kama unasikia tangazo hili, wahi kabisa kuja ndani ya ndege. ANYOSISYE, wewe ni abiria wa mwisho. Sasa kweli wakasema sasa ukichelewa dakika 2 zijazo, gari, I mean, ndege, watumishi wa ndege hapa watatoa mizigo yako kama wanavyofanya taratibu. Lakini kwa kifupi, mwishoni kabisa ANYOSISYE akajitokeza. Nikamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Akasema, Baba Askofu, nyie wenzetu mnatambulika sana. Mimi nitaka jina langu litangazwe hata Ulaya. Je, jina langu limetamkwa kwenye maiki zote za Ulaya hapa. Wangenisikia wapi jina hili ANYOSISYE? Ndugu yangu, sisi ni wa thamani sana. Tulia nikwambie, sisi ni wa thamani sana. Haijalishi umekuwa mchungaji, hujawa mchungaji, unatambulishwa, utambulishwi, unasalimiwa kila unapopita kwenye mtaa. Hakikisha jina lako linatambulika katika kitabu kile cha uzima. Watu wanaweza kukutambua katika ulimwengu huu, lakini kama hutambuliki kule, yule aliyekuchagua, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda. Kama jina lako haliko kule, haijalishi hii kola, haijalishi stola mtakaopata, kama jina lako haliko, ni kazi bure. Tuna majina mengi katika kanisa tuliyojiwekea, mengine ya kibiblia, na siku hizi yanazidi kuendelea. Wako mitume na manabii, wako wachungaji. Kama jina lako halipo, wewe tengeneza jina upendavyo. Sisi ndio wa fellowship. Fellowship yetu ni New Life in Christ. Haijalishi sisi ni faragha, maana tulikuwa faragha, siku hizi fellowship. Haijalishi, hayo ni majina yetu, lakini hakikisha jina lako liko katika kile kitabu cha uzima. Ndugu zangu, muda wetu ni kidogo, lakini katika lugha ya Agano Jipya, yani Greek New Testament, na hawa wanaobarikiwa leo wanaijua sana, hili neno lingesomeka, bali ni mimi niliyowaongeza kati ya hao. Yaani sio ninyi tu mnaokuja, bali ni mimi niliyowaongeza kati ya hao. Mmeongezeka, mmewakuta waliokuwepo kati ya hao. Maana yake ninyi mwe baraka, muweze kuifanya kazi hii ya Mungu pamoja. Naomba Mungu atusaidie na awasaidie ninyi, na hata kama walikuwepo ambao wamebeba roho ya Yona, ambao wakiingia wanatikisa merikebu. Nafikiri mnanielewa. Mungu amewachagua ili muongezeke kati ya hao. Yawezekana hao au ninyi wapo ambao Vaa kijaketi cha Yona. Mungu atusaidie. Kanisa ni mahali ambapo watu wanatamani kuona mfano wa amani na utulivu. Watu wanakuja kutua mizigo yao ya dhambi, hawaji kubebeshwa mizigo ya aina yoyote kutoka kanisani. Ninawaombea ninyi nane ambao leo Mungu amewaita. Basi wachungaji, kwa sisi kwa pamoja tujue ya kuwa tumechaguliwa na Bwana miongoni mwa watu wengi, na vema tukajua kusudi la Mungu katika kutuchagua. Mara nyingi ninapopata jambo lolote, liwe zuri liwe baya, huwa namsihi sana Mungu kunijulisha kusudi ni nini. Hata nilipoitwa katika ibada hii, nilimwomba sana Mungu aniambie kusudi ni nini. Mkristo usiishi ovyo ovyo, lazima utumie fursa ambayo Mungu ametupa. Anasema njoni tusemezane. Yaani Mungu wetu ni Mungu anayeruhusu dialogue, anayeruhusu majadiliano. Ujue ni kusudi. Wewe ukiwa mchungaji alafu hujui kusudi la Mungu alilokuita, kazi ya uchungaji ni ngumu sana, na ndio utaishia kulalamika. Kazi ya uchungaji sio kazi ya mshahara. Hakuna pesa, hakuna. Na ukiona unajisikia una pesa pesa, hujawa mchungaji sawa sawa, kwa sababu hata yeye mwana wa Adamu hakuwa navyo. Hata nyumba anasema alikuwa na kiota, yaani anaona afadhali hata ndege wana kiota, lakini yeye hana. Nimewaambia wachungaji wenzangu, siku hizi tunaona ona kwamba sisi wachungaji tunakuwa matajiri tajiri hivi. Sio picha ya yule aliyetutuma. Yaani hata ukiwa na utajiri wowote, yaani sio kitu cha kujivunia. Huwa nawaambia tukikaa semina ya wachungaji, hata ukipata zaidi jifiche basi, sio vya kutangaza. Yaani uwe ni aibu, ni aibu. Sisemi muwe maskini, lakini yule aliyetutuma aliishi maisha ya kujinyenyekeza. Ndugu zangu, mstari huu unakamilishwa na kujumlishwa na kusudi lililo wazi kabisa la Mungu, lililo wazi kabisa na Yesu, kwamba nami nawaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yaweze kuzaa, kukaa. Yesu anatuchagua tuwe wachungaji wenye kuzaa matunda. Sio tangu umepelekwa usharika huko vile vile, mtaa huko hivyo hivyo. Unasema hapa mahali ni wabishi, wabishi. Na wewe ni mbishi, tuunganishe na wewe ni mbishi pamoja na mchungaji. Lazima awaambukize wale anaotumwa kufanya kazi. Ndugu zangu, nimalize tu ili kufanya kazi hii ya utume kikamilifu, ni lazima daima kuangalia Yesu kama kielelezo, tena kielelezo kamili. Yeye daima amejipambanua kama mchungaji mwema. Mimi huwa nashangaa sana Yesu anaposema mimi ni mchungaji mwema. Kasema hivi Yesu kwani hakusema mimi ni mchungaji mzuri? Mmeshakufikiria?
Yeye ni mchungaji mwema. Wachungaji wengi sasa hivi kwa sababu ya hawa tunajitahidi sana kuwa wazuri, lakini sio wema. Mtu mwema hata kuacha upotee, hata umpe nini. Mtu mwema atakukaripia. Mzazi mwema atamkaripia mtoto wake au mjukuu wake. Namuona Baba Askofu Mwakiulia sasa hivi yuko busy sana na mjukuu. Babu mwema, bibi mwema atamkaripia, lakini aliye mzuri atamwacha tu. Na ndio maana hata mwalimu ukiambiwa mwalimu huyu ni mzuri, baba yangu pale anajua, ukiona unasifiwa sifiwa wewe ni mzuri, ujue uwema haumo ndani yako. Mwalimu mzuri hawezi kuadhibu, hawezi kukaripia. Aneno na ninyi mtasomewa, ataliturgia hapa karipia. Hatuwataki, yani hatuhitaji wachungaji wazuri, tunahitaji wachungaji wema katika sharika. Atakayeniambia hapa una dhambi, huyo ndio mchungaji mwema. Atakayekuwa tayari kufa kwa ajili yangu, atakayesimama na dhambi yangu, yule ambaye nitakaye kwenda kumwambia mambo yangu, atayatunza, atayaombea, huyo ndio mchungaji mwema. Ni mchungaji ambaye anafanyika kuwa kipaza sauti, nimemshirikisha alafu anakwenda kupaza sauti. Niliwaambia wale nilikuwa naongea nao katika kazi ya uchungaji, ukiona huwezi kutunza siri, wewe haraka kabisa, kama una nguvu, nenda kajifunze kazi ya gereji, kwa sababu gereji ili upate wateja, shika spana tu, tena wazi tu, wajue wewe ni fundi. Lakini kazi ya kichungaji, mimi nayajua mambo mengi sana, nayajua mambo mengi sana ya wachungaji, lakini natamani kuwa mchungaji mwema. Sisemi semi, bali kuyabeba moyoni na kuyapeleka yule aliyesema, nileteeni fadhaa zenu. Huyu Yesu, ndugu zangu, ambaye ndio kielelezo chetu, licha ya kuwa anatoka kwa Mungu, alikuwa mtii tena mnyenyekevu.